Karibu sana kijana wangu, mtu chuma nusu roboti. Maana we ni mtu hazi tu, basi tulitokea bahati mbaya tu mafigisu ya hapa na pale. Naona unaendelea vizuri maana nilitoka kuongea na dokta kule nikamaliza kila kitu, matibabu na nini, pesa ya matibabu. Naona sasa hivi angalau mimi najua huko ngangali yako ako kangeo tu najua hautachukua muda. Niko salama bosi, naendelea vizuri. Sema sasa hivi angalau ni afadhali kuliko ya mambo muda uliopita. Kwa sasa hivi niko vizuri na hapa hata pasikutishe tu kama ulivyosema mimi ni mtu chuma nusu roboti. Kwa hiyo niko ngangali, mimi ni mtu wa mazoezi. Kwa nikaona leo nije nikuone, maana ni muda kidogo toka tulitokee hii shida kidogo, basi tulikuwa na kauzibili kakuto kuonana. Basi ni vizuri. Sasa mimi bwana na vijana wangu ni kuna kitu tulikuwa tunafuatilia. Kuna vijimambo fulani hivi ambavyo nadhani tuliongea siku hiyo nilipokuja hospitali pale. Kufuatilia fuatilia hivi tukagundua kwamba kuna asilimia kama 80 hivi za kwamba wewe ulifanyiwa kitu, kuna hujuma ulifanyiwa. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho tulikuwa tumeishikiliepo mpaka sasa hivi unavyoona hapa. Yaani bosi umeongea hicho kitu, yaani mimi mwenyewe nilikuwa na umuhimu wa kutaka kujua kwamba ni nini ambacho nilifanyiwa, kwa sababu mimi nilijua tu kwa uwezo nilionao, wewe mwenyewe nadhani unafahamu ni vigumu sana mimi wa kuangushwa raundi ya kwanza tena kuumizwa hivi. Lazima kuna namna nilifanyiwa, yaani kama sio kulogwa basi kama sio madawa, kama sio nini. Sema ni kitu ambacho naona hakitaki, yani naona hataki kama hakipo wazi hivi, yani kama kuna kufichwa fichwa fulani hivi, lakini mimi najua kabisa kwamba kuna kitu. Ni kweli kijana wangu. Ni kweli kabisa. Yani kwa mimi mwenyewe ninavyokujua ni kuna kitu ulifanyiwa. Sasa mimi niliamua kumfesi yule daktari wako yule mchaga fulani hivi. Tena na hivi nilivyogundua kwamba mpenda hela, nikambananisha vya kubananisha bwana, akatiririka. Yaani akaniambia kila kitu, yani akupepesa hata kitu kimoja. Si unajua tena watu wachaga kwenye hela. Ehe, alisemaje? Maana ndo kitu haswa nataka nijue kabisa hapo. Ehe, alisemaje? Okay, kama kawaida yangu tu ukiwa na hela hakuna kinachoshindikana. Kwa nilivyogundua kwamba ni mchaga, nikaona huyu hapa kumshikia papo. Baada tu ya kumpiga piga viela fulani hivi pa kumkamata kamata, akasema kwamba wewe kuna uwezekano kabisa kwamba kwenye chumba chako cha mazoezi ulipuliziwa sumu aina ya Neuro X chemical. Yaani ni kwamba ni kemikali ambayo unapuliziwa inafanya kazi kama vile nusu saa kabla ya nini? Kabla ya mtu kuingia kwenye sehemu husika. Kwa hiyo ulipuliziwa dawa kwenye sehemu yako ya mazoezi.
Haya, wewe kipala nundu, nadhani umeziona hizo sura mbili hizo. Sidhani kama ushawahi kuziona mahali popote.
Na njemba zimekaza ile ile, yani sura ngumu kama kichuguu cha yangu, asije kuziona kokote ile, yani bosi yangu. Yani hapa, yani ibango mpya hii hapa, hizi njemba sije kuziona kokote ile, yani machoni iwe kwenye ramani, yani maeneo yote ile.
Hey, au ni wanaume hao. Hizo ni njemba za kazi. Yaani hao wana nyota ya punda na mfumo wa roboti. Sio watu wa kuchekacheka ovyo kama wewe. Wewe una kipara, una miwani, unaonekana shababi lakini huna lolote, unatisha nje tu. Lakini ndani ni mlaini kama chokoleti, mlaini tutafikiri mnini sijui. Sasa hawa hapo nataka uwape information zote, taarifa zote za wale nyigu waliokushenyenta wewe pamoja na yule mzee. Yaani nimeamua iwe vita vita kweli, na ukiziona hizi sura hujue ni patashika. Si unanielewa wewe?
Una hakika bosi leni iko salama kweli? Wananiambia kwamba niwape information nikaongee nao hizi mashine hizi, una hakika zitanikalanga hizi? Hazitanigeuza mboga. Maana zinavyoonekana hizi sika zimetoruka jela, yani sura ngumu sio sura, yani watu fulani hivi alo, yani sijui alien, sijui hivi kweli ni binadamu bosi hao? Una hakika ni binadamu kweli hao? Oya babwe, jishikilie. Sisi jeshi moja wewe, mbona kuona lendemka unaanza kutetemeka? Sisi jeshi moja tumekuja kukata umeme. Sasa unakuwa na wasiwasi wa nini wewe?
Sasa unaogopa nini? Wewe jilegeze tu hapo, utageuzwa mboga kweli. Au wanaume watu kazi hawa hapa, wacheki na yoyote. Sasa wewe ndio ufanye uogope nini? Wewe hapa inabidi uondoke nao, uwapeleke kwa wale nyumbu waliokusambaza wewe. Na haya ndo madhara ya wewe kuwa mlaini.
Nawaleta watu kuja kukufanyia kazi wewe kweli? Yaani siku zote na kuonaga mtu chuma mtu nani, kumbe mlenda mtupu tu. Sasa wanaume wa kazi hao hapo. Nenda kawape taarifa zao, wakabidhi kazi, wakuonyeshe namna kazi inavyotakiwa kufanyika.
Oya dinge, si hatuna muda wa maonyesho. Twende tupeleke maeneo husika, tupe maelekezo, tupe ramani chapu, si tukakate umeme. Si unatuelewa? Sisi watu wa maonesho yani, sisi watu wa show, sisi wauza sura, sisi watu kazi, tukuonekana ujue ndo hivyo umeme umekatwa. Hapa itakufa ji, hapa litakufa jitu hapa ise. Pakuna kulendemka hapa. Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwenye kipindi hiki. Ya kipindi tena. Shaanza. Naam, ni kama kawaida nadhani utakuwa umeshanikumbuka. Ni mimi mtangazaji wenu Jumbe. Ni toka muda umepita toka apatikane mshindi the champion wa ngumi jiwe. Ni muda kidogo. Naam, sasa leo tunamleta kwenu ili tuweze kupata mawili matatu, atueleze alifanyeje mpaka akashusha jitu pale chini. Mtu mmoja, mtu chuma, nusu roboti, mtu kijogoo akashushwa chini tu raundi ya kwanza, mtu akatepenywa penye. Naam, tunataka tujue hivi sasa, tumlete kwenu Nunda Pala Jiwe Pala Nundu kichwa tikiti. Sema hapo kwenye tikiti naomba msinani sana nsije nika asije akaniwashia moto. Tupate kidogo zamini, then tukirudi tupo naye live. Naam, barabara kabisa, ni sisi tena. Badala ya mapumziko mafupi hapo nilivyowaahidi kwamba tutakuwa live na mshenyentaji wa ngumi jiwe, the champion Kipala Jiwe Kipala Nundu wa kumwita Nduna. Hivi ni Nduna au Nunda?
Ni Nunda. Yaani kaza hiyo ulimi ile, yani takiwa mlimi unyooke, inaitwa Nunda. Afu usiniharibie jina yani. Naweza muda yoyote ile nikaingia hapo nikasambaza tu kipindi kizima yani wote wahusika yani. Mnaniharibia jina, sio Nduna. Ita Nunda, champion Nunda.
Mama yangu. Baba, utusamee bure babangu. Nadhani hata watazamaji wanatujua vizuri sisi. Hilo ni tatizo kidogo la kuchapia nini, ulimi unapiga msele kidogo. Yani ulimi unakuwa hujanyooka umekaza hivi. Kwa hiyo tusamee bure tu. Karibu. Naona asuti imenyooka hivi, miwani. Unaweza kutuambia hapo ni bei gani hapo ambapo umezinyoosha, midola mingapi hapo imekufanya mpaka umetokelezea cheche hivi, tukianzia miwani mpaka suti?
Maswala ya nguo yangu si ile nini dola ngapi haikuhusu. Ulize ile maswali ambayo ya uhakika ya kuhusu ngumi jiwe ya vitasa na nini. Ila maswala si nimevaa dola ngapi haikuhusu. Yani hemu usijichetue, yani usitaki kunivuruga. Interview usije kuulizwa nguo. Si unanielewa ile dingile hapo kati hapo.
Mama we, sasa sijui ndo leo kupwa na kujaa kwa maji leo. Leo shughuli ipo leo hapa. Tafadhali. Ndugu watazamaji, tupate kidogo matangazo, mapumkoziko, jamani. Nani
Maame wei paa pa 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 pa. Kenya.